Kwenye chaneli yetu leo tutajifunza kupika keki hatua kwa hatua jamani. Kwa hiyo na kitu kikubwa cha kuzingatia kwenye upishi wa keki ili upate keki ya kuchambuka na nzuri ni vipimo. Na ili uweze kufanya vipimo vyako lazima uwe na mzani kama huu hapo. Kwa hiyo tutaanza vipimo vyetu tutaanza kupima vitu vyetu tutakavyotumia kwenye kupika keki, ambapo ni unga kama huu hapo, unga wa ngano. Sisi wa kwetu ni gramu 350. Halafu tutaongeza baking powder. Baking powder tunaotumia sisi ni hii hapo ya Zest, lakini unaweza kutumia chapa maandashi au unaweza kutumia ile nyingine. Utaweka ya unga wetu wa ngano ni 350, kwa hiyo tumeweka baking powder gramu 10. Halafu kwa sababu ni vitu vikavu, vanila yetu ni ya unga sio ya maji, ndio maana tunachanganya kwenye unga. Tutaweka gramu 5. Vanila hiyo kazi yake ni kuongeza, kuifanya iwe na ladha nzuri. Lakini pia kabla ya kuendelea unapima kila kitu. Hiyo Prestige, kwa sababu ngano yetu ni 350, kwa hiyo Prestige tunatumia 150. Hiyo hapo gramu 150. Alafu baada ya hapo unapima sukari, hivyo unapima tofauti. Sukari tumetumia gramu 200. Hiyo hapo sukari ya kawaida tu, tupate laini zaidi ni nzuri, lakini hiyo ni ya kawaida. Alafu pia kitu kingine kinachohitajika kwenye keki ni mayai. Sisi tumetumia mayai ya kienyeji, ute wake ni mdogo, ndio maana tumetumia mayai 12. Lakini ukitumia yale mayai ya kisasa unatumia mayai 8 mpaka 9. Hii icing sugar kazi yake tutaiona baadaye, kwa sababu yenyewe kazi yake ni kupambia. Kwa hiyo kitakachofuata sasa, Dada Joy ataenda kupiga Prestige pamoja na sukari. Na kuna njia mbili au tatu za kupiga Prestige pamoja na kuchapa Prestige pamoja na sukari. Kwanza unaweza ukatumia mashine kama hiyo hapo ya mkono, inaitwa hand mixer ndogo tu ya umeme, lakini pia unaweza ukatumia mwiko au ukatumia mchapio ule wa kawaida ambao tunatumia kuchapia mayai. Kwa hiyo hapo unaenda kupiga mchanganyiko wetu wa Prestige pamoja na sukari kama unavyoonekana hapo. Upishi wa keki unahitaji vipimo. Ili uweze kupata matokeo mazuri ya keki lazima uzingatie vipimo. Bila kuzingatia vipimo kila siku utakuwa unatoa keki ugali. Lakini hivyo ndio vipimo vyetu hapo sisi tutakavyotumia na tutaona matokeo ya keki. Kwa hiyo sisi tutachapa kwa kutumia hand mixer hiyo ya umeme ndio tunayotumia kwa sababu inarahisisha kazi sana. Tofauti na mwiko, tofauti na hand mixer ya